Wambaji na hali mtazamaji, Zanzibar imebarikiwa vivutio vingi. Miongoni mwa vivutio ambavyo Zanzibar imebarikiwa ni bahari sambamba na visiwa vidogo vidogo vingi sana. Moja ya visiwa hivyo ni kisiwa cha Prison Island ambacho leo nimekuja kutembelea kama unavyokiona hapo nyuma yangu. Mimi naitwa Amur Khamis, nitakutembeza katika kisiwa hichi ambacho kipo umbali wa takriban kilomita 3 kama dakika 30 kutoka katika bahari ya Forodhani kujia hapa kupitia boti mbalimbali, mashua, vidau, unaweza ukafika huku. Tunaenda katika hili eneo lina vivutio vingi. Asili yake kulikuwa kuna wanyama mbalimbali yakiwemo makobe, na sasa kuna uwekezaji mkubwa ambao umewekezwa katika kisiwa hichi. Miongoni mwao kuna ufunguzi wa museum. Hapa ni sehemu ambayo wanatumia wageni wenyeji kuweza kupanda huko ambapo kuna hicho kisiwa. Ni kisiwa ambacho kina mawe makubwa ambayo ndiyo yapo, lakini kuna mchanga mzuri hapo mweupe ambao ni sehemu ya fungu kama unavyoona. Mambo vipi? Na vichwa vikubwa, mwenzake mgongo wazi.
Fungua kipindi. Fungua kipindi.
Asante,
Karibuni sana.
shukran. Nini?
Huyo ana ujinga bwana.
Pili mkuu wa utalii ambayo itakuwa tunaita the Festive Week. Lakini leo kwa mara ya kwanza au ya pili nazungumza kwa niaba ya serikali, tuko katika kisiwa, hatuko katika kisiwa kikuu chetu cha Unguja au Pemba, tuko katika kisiwa kidogo, kisiwa kidogo maarufu nyote mnakijua, kinaitwa Prison Island au Changuu, katika mazingira tofauti. Huko nyuma tulikuwa tunakuja kuogelea, kutembelea, tukiangalia magofu, tukilipa ada ya kuingilia na wageni wakija. Lakini sasa hivi kwa bahati nzuri au mbaya, Prison Island imekuwa katika moja ya vivutio vyetu kwa wageni. Lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupitia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu kipenzi chetu, ameamua kwamba katika visiwa vyote vile ambavyo vimetuzunguka sisi katika Unguja na Pemba, tuangalie tuweze kuongeza tija zaidi. Nichukue nafasi hii sana kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kumpongeza mkurugenzi wetu Sharifu, ambapo amekuwa anafanya kazi nzuri, kwanza kuvitangaza Lakini pia kuvisimamia kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali ikiwemo Kamisheni ya Utalii na serikali yenyewe pia kwa ujumla. Na kwa sasa kisiwa hichi amekabidhiwa Bwana Andrea na kampuni yake aweze kukiendeleza. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba kutajengwa vyumba hapa 60 ambapo tutapata ajira zisizopungua watu 200 au 300, lakini pia wananchi pia watafaidika kutokana na biashara ambazo zitachipukia katika hichi. Kama tunavyofahamu, kisiwa hichi kilisemwa sana huko nyuma wakati kilikuwa kinasimamiwa na sisi kwa upande wa kamisheni, kwa sababu ilikuwa hatukiendelezi. Mtazamo wa serikali ya awamu ya 8 ni kuungana na sekta binafsi kwa pamoja, yale maeneo ambayo tunaamini sekta binafsi inaweza kufanya, kwa hiyo tushirikiane nao. Tumeona sasa kwa upande wa bandari, airport na katika huduma nyingine mbalimbali tunaunganisha nguvu zetu. Sisi kama serikali tutabakia ni wasimamizi ili tuhakikishe yale ambayo yote tunayotaka yanaenda. Mara nyingi nimekuwa natoa mfano Mzee Mwinyi katika miaka ya 60 alipokuwa rais wetu wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema kwamba mali ya serikali haina mwenyewe. Nini maana yake? Maana yake kwamba unapokuwa na mali ya serikali mtu haijali, haiangalii. Leo naamini kwa maamuzi ambayo serikali imechukua tutaanza kuona maendeleo. Tayari nimefurahi leo kutembelea Kobe, chakula wanachokula, mazingira yao yameanza kuboreshwa, lakini pia nimeona kwamba ujenzi ambao utakufanyika ili ile huduma ambayo itakuwepo hapa itakuwa ni nzuri zaidi.
Tuone kwamba inapatikana tija. Kuna hoteli itajengwa hapa ya vyumba 60, lakini pia sehemu ya urithi itabakia kama ilivyo, ambayo zamani inatumika kama ikijulikana kama ni ya gereza, ambapo ni gereza halijawahi kutumika, lakini kihistoria lilijengwa baadaye kuwa ni gereza. Lakini pia uzuri wake kwamba leo tumekuja kuzindua makumbusho ambayo inaonyesha historia. Kwa miaka mingi ulikuwa ukija hapa ulikuwa unakuta taarifa tu pale mbele ya mistari 15 tulikuwa tumeweka kama serikali, lakini mgeni hapati ile ladha ya hii historia yenyewe cha kisiwa. Unapokuwa na makumbusho ndogo, maana yake kwanza mtu anapata kujifunza, lakini pia wenyeji wanapokuja huku wanapata kujua ile historia hasa imetoka wapi. Moja tayari nimewashauri zipatikane pia, mtu anapokuja apewe taarifa, lakini katika lugha nyingine. Sasa hivi tuna wageni wengi sana wanatoka Eastern Europe, yani nchi kama za Europe, Croatia, Poland, Romania na kwingine. Kwa hiyo zipatikane katika lugha nyingine, lakini pia historia hii iliyokuwepo tuiingize pia katika kuitangaza zaidi, wageni wanaokuja hapa kuifahamu, kwa sababu kila wageni wanapokuja Zanzibar tuko na activities au maeneo ya kwenda kutembelea, inasaidia. Sisi tumefurahi kwamba lugha kwanza, makumbusho yenyewe, historia iliyokuwepo ni historia sahihi ya kisiwa chetu. Majina, mwaka, idara ya makumbusho ya kale imethibitisha hilo na imefanya uhakiki, na ndio maana nimekubali leo mimi mwenyewe kuwa mgeni rasmi kuja kuizindua.
Sivua viatu shekhe. Uyategevyo maji yantegwa ma una roho au kakauka au unaroa tena au kakauka tena.
Ngoja nikuletee stori yangu niliyoandika zamani mwaka 95 Makobe. Makobe hapa 1993 full page.
Hajasahau
Historia yake na nini na nini.
Atusahau atarudi.
Mechi tano.
Sahau atarudi.
Wananipokelea vizuri. Iko huku hamtaki.
Ilivyoumba ndo umeogopa.
Hakizami, na kama tuzama hatufi sote.
Wengine watabaki.
Sasa wewe rafiki yangu hapa na pale. Dereva. Vipi?